Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa idadi ya maafisa wanawake walioajiriwa kazi magerezani ni asilimia 23.5 ikilinganishwa na asilimia kubwa ya wanaume, japo hakueleza kikamilifu upungufu huo na kuafikia thuluthi mbili ya jinsia. Aidha, Kindiki amesema kuwa kila kabila imewakilishwa kwenye idara ya maafisa wa magerezani na kuongeza kuwa maafisa waliohitimu miaka 60 wanahitajika kustaafu ili nafasi zaidi zibuniwe kwa maafisa vijana.
Thank you, Chair. Good morning. And sorry.
I state as follows. With regard to the distribution in terms of gender, the proportion of women at 23.5%, which we are working hard. We've taken a policy position to correct this mess. I've already engaged the principal secretary responsible and the Commissioner General of Prisons to make sure that that gap is filled. With regard to uniform officers of the Kenya Prison Service in terms of age, officers who reach 60, they must retire. This will help us to create room for promotion, especially at senior level management. On the same point, in terms of distribution per age, we want to ensure that the bulk of our officers are to be at the most productive stages of our workforce, of our officers. And I will comment about that when we look at the distribution in terms of how many officers are in senior management and what are their ages in a short while.
Washikadau mbalimbali wa sekta ya utalii.